Leo RK Simulizi, katika pitapita zetu tunakukutanisha na jamaa mmoja, conman, trickman, tapeli, mjanja wa mjini. Vyovyote vile aliitwa, na wengine badala ya kusikitika au kukasirika wakajikuta na kuwa kivutio cha aina yake. Anaitwa Victor Lustig. Very interesting. Kifupi, jamaa mzaliwa wa Austria alikuwa tapeli maarufu sana wa kiwango cha lami, na utapeli wake aliufanya katika nchi za Marekani na Ufaransa. Alitumia mbinu za mazingaombwe, yani tricks, kuwatapeli watu wazito na aliwapiga haswa. Tunaambiwa Victor aliuza mnara wa Paris, Eiffel Tower, wenyewe wanauita Tour Eiffel, mara mbili, tena kwa watu wawili tofauti. Mmoja akaingia mkenge na bila kujiongeza, na mwingine akafatia. Inavutia. Ilikuwaje unajua? Na kuja taratibu. Imeandaliwa na RK Simulizi kwa msaada wa mtandao. Jina langu ni Leonard Peter. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya RK Simulizi. Matukio aliyoyafanya Victor Lustig yaliwavutia watu wengi na kumfanya awe maarufu sana nchini Marekani na Ufaransa, na ukiingia katika mikono yake anahakikisha utoki. Moja kati ya matukio mengi aliyoyafanya na kuacha watu midomo wazi na kusimulia kuhusu mnara wa Paris, Tour Eiffel, mnara ambao una historia kubwa sana, na baada ya hii nitakuletea simulizi ya mnara huu, naamini itakubariki. RK Simulizi leo tumechagua kukusimulia kisa cha kuuzwa kwa mnara wa Paris na jamaa yako Victor. Victor ni mwanamazingaombwe aliyebobea ambaye alikuwa akitumia kipaji chake katika kufanya wizi. Aliwahi kufungwa miaka 20 kutokana na utapeli wake. Victor alizaliwa mwaka 1890 mwezi wa kwanza tarehe 4 huko Hostin, Bohemia, Austria-Hungary, ambayo kwa sasa ni Jamhuri ya Czech. Hostin ni mji katika wilaya ya Trutnov na alikufa mwaka 1947 mwezi wa 11 tarehe 11 huko Springfield, Missouri akiwa na miaka 57. Naendelea. Mnara wa Paris kwa Kifaransa ulikuwa ukiitwa kwa jina la Dame de Fer, maana yake mwanamke wa chuma. Ulianza kujengwa mwaka 1887 hadi mwaka 1889 kama mlango wa maonyesho ya ulimwengu, mnara ambao mwanzoni ulikosolewa sana na wasomi wakuu wa nchi hiyo pamoja na wasanii kutokana na muundo wake, lakini kwa sasa umekuwa icon ya kitamaduni ya Ufaransa na moja ya miundo inayotambulika zaidi ulimwenguni. Mpaka kufikia mwaka 2015 watu milioni 6.91 walienda kuupanda mnara huo ambao una urefu wa mita 324 sawa na futi 1063 ambao sawa na urefu wa jengo la ghorofa 81. Msingi wake ni mraba wa mita 125 sawa na futi 410. Kuna jambo kubwa sana katika mnara huu la kukusimulia katika makala ijayo. Turejee kwa Victor. Mpango wa kuuza mnara wa Paris Tour Eiffel ulianza mwaka 1925 wakati Victor yupo nchini Ufaransa. Alitumia nakala katika jarida moja lililokuwa likichapisha shida zilizokuwa zikiikabili Paris kuhudumia mnara huo. Wakati huo jiji lilikuwa likitumia gharama kubwa sana kuutunza na kuupaka rangi kutokana na uchakavu wake wakati huo. Huku sehemu ya nakala katika jarida hilo liliandika maoni ya wananchi juu ya kuuzwa kwa mnara huo. Wananchi wengi walipendekeza mnara huo uuzwe ili kuiepushia serikali ya nchi hiyo gharama na usumbufu wa mara kwa mara. Victor alijiwazia angepata faida sana baada ya kuuza mnara huo, akaanza kuandaa mipango ya kuuza. Alimtafuta mtu wa kughushi na kumwajiri ambaye atatumika kama mtumishi wa serikali na kuandaa vifaa vya serikali vya bandia, ambaye alijitambulisha kama naibu mkurugenzi mkuu wa wizara ya machapisho. Victor aliandaa mkutano na wanunuzi Na katika mkutano na wanunuzi hao aliwashawishi kwamba utunzaji wa mnara huo umekuwa gharama sana kwa Paris na kwamba serikali ya Ufaransa ilikuwa ikiuza kutokana na uchakavu wake ili kuondoa vilio vya wananchi kutokana na serikali kutumia pesa nyingi kuutunza. Victor akasema alikuwa akisimamia aina ya manunuzi ya mnara huo na kuwachagua wanunuzi hao kwa sababu ni waaminifu. Kumbuka hapa Victor aliwakutanisha wanunuzi mbalimbali ili mwenye dau kubwa angeweza kuununua bila ya serikali ya Ufaransa kugundua chochote kuhusiana na mkutano huo. Wakati mkutano na wanunuzi hao ukiendelea, alikuwa makini sana kuangalia ni nani ambaye angeingilika kirahisi, na aliyekuwa na bahati mbaya kipindi hicho alikuwa ni Andrew Poison ambaye alionyesha nia ya dhati kabisa kununua mnara huo. Baada ya wafanyabiashara hao kutumia zabuni, alipanga mkutano wa faragha na Poison ambaye aliingilika kingi na kutoa hongo kubwa sana ili kupata umiliki wa mnara huo. Baadaye akashawishika kutoa kiasi cha pesa, na mara tu Victor alipopata faranga 70,000 sawa na dola 12,559.906 ambazo tukizileta katika shilingi ya Tanzania ni milioni 29,107,517.18. Emfikiria milioni hizo enzi zile za karne ya 20 zilikuwa ni sawasawa na shilingi ngapi? Victor alipouza tu mnara huo akakimbilia Austria Hungary. Baada ya kujua kibonde wake Poison, aliona aibu kuwashirikisha polisi kuwa kaibiwa, maana jamaa alikuwa maarufu sana. Sasa magazeti angezitangaza habari zake, angezarauliwa sana. Hivyo akaamua kukaa kimya. Baadaye Victor alipoona kimya kimezidi, hakuna habari zozote za wizi wake, akaamua kurudi tena Paris ili kuuza tena mnara huo kwa watu wengine ambao katika harakati zake jamaa waliwajulisha polisi na wakajumuika katika mkutano wa wanunuzi wa mnara huo. Victor alikuwa na machale sana. Alipogundua kuna polisi kati yao, akaamua kutoweka na kukimbilia nchini Marekani kukwepa kukamatwa. Mwaka 1935 mwezi wa 5 tarehe 10, Victor alikamatwa na kushtakiwa kwa kosa la uchapishaji wa pesa bandia baada ya mke wake kutoboa siri. Ilikuwa hivi, miaka 5 kabla ya kukamatwa kwake, aliwashirikisha jamaa wawili kutoka Nebraska, mfamasia William Watts na mmiliki wa duka la madawa Tom Shaw, ili kuandaa pesa za bandia ambazo zingetumika ndani ya miaka 5 ijayo. Jamaa wakakaa kujadili swala hilo na hatimaye wakanunua pleti za kuchapishia pesa bandia, wakaanza kazi. Baada ya miaka 5, mke wa Victor aligundua kuwa mumewe anajihusisha kimapenzi kwa siri na mwanamke wa mwanampango mwenzake William Watts. Akakasirika na kuamua kulipa kisasi kwa kutoboa siri kwa jeshi la polisi, na jamaa akadakwa. Tunaambiwa ilikuwa bahati mbaya sana kwa Victor. Siku moja kabla ya kusomewa kesi yake, Victor alitoroka gerezani kwa kutumia kamba iliyotengenezwa maalum kwa kupandia ukuta katika jengo hilo. Baada ya siku 27 alikamatwa tena huko Pittsburgh na alihukumiwa kifungo cha miaka 15 kwa shtaka lake la pesa bandia na miaka mingine 5 kwa kosa la kutoroka gerezani kwenye gereza lililopo kisiwa cha Alcatraz, California. Mwaka 1947 mwezi wa 3 tarehe 9, Victor Lustig alipata homa kali ya mapafu na akafariki dunia siku 2 baadaye katika kituo cha matibabu cha wafungwa huko Springfield, Missouri. Imeandaliwa na RK Simulizi kwa msaada wa mtandao. Jina langu ni Leonard Peter. Usisahau kusubscribe chaneli yetu kwa jina la RK Simulizi. Asante kwa muda wako. Tukutane katika makala zijazo.